Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji kabla ya kuanza mchakato. Vifaa hivi ni pamoja na screwdriver, spudger na screen mpya ya Asus ROG Zephyrus G16. Pia ni muhimu kuwa na connector mpya wa chaji. Kabla ya kuanza, ni vyema kufahamu kwamba kuna huduma za kuchukua vifaa vyako nyumbani kwa ukarabati, hivyo kama hutaki kufanya mwenyewe, unaweza kuchukua faida ya huduma hizi. Hatua ya moja, zima kompyuta yako na uondoe betri. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha usalama wako na kuzuia uharibifu wa vifaa. Hatua ya mbili, tumia screwdriver kuondoa visimamizi vya screen. Hakikisha unahifadhi screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, baada ya kuondoa visimamizi, tumia spudger ili kuondoa screen kwa uangalifu. Hakikisha unafanya hivi kwa taratibu ili usiharibu sehemu nyingine za kompyuta. Hatua ya nne, mara baada ya screen kuondolewa, utaweza kuona connector wa chaji. Angalia uhusiano wa connector na uondoe kwa uangalifu. Hapa unaweza kutumia spudger ili kusaidia. Hatua ya tano, huchukua connector mpya na uunganishe. Hakikisha umeunganisha vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Hatua ya sita, sasa chukua screen mpya na uanze kuunganisha. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu kama ulivyofanya wakati wa kuondoa screen ya awali. Hatua ya saba, weka screws zote mahali pake na uhakikishe zipo salama. Hatua ya nane, rudisha betri na zima kompyuta yako. Hakikisha screen na connector vinafanya kazi vizuri. Ni vyema kufanya uchunguzi wa bure kwa kutumia vifaa vyako ili uhakikishe kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Hatua ya tisa, ikiwa unakutana na matatizo yoyote, unaweza kuangalia huduma za ukarabati wa nyumbani ambazo zinaweza kukusaidia. Bei kwa ukarabati huu inaweza kutofautiana, kwa hivyo ni vyema kujua bei kabla ya kuamua kufanya ukarabati mwenyewe au kutumia huduma za kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.